Leo ikiwa siku nyingine nzuri kabisa ya Jumatano Februari 27 mwaka 2019, naitwa Nasa Kingu na nimerudi tena kukupa zile habari kubwa ambazo zimeandikwa katika gazeti la Nipashe siku ya leo, ili baadaye uweze kujipatia kopi yako. Habari kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe siku ya leo ni kuhusiana na majonzi kama tunavyofahamu, kuhusiana na mtu ambaye ametoa mchango mkubwa sana katika tasnia ya habari hapa nchini Tanzania na ya burudani vile vile, Ruge Mutahaba. Ni majonzi, Ruge afariki dunia nchini Afrika ya Kusini, Rais Magufuli amlilia, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Habari hiyo ya kusikitisha kweli kweli. Toe pole kwa familia yote ya Mutahaba pamoja na Clouds Media Group na wale wote ambao walikuwa karibu na yeye, lakini mwisho wa siku nadhani msiba huu ni wa kwetu sisi sote. Ni habari ambayo unaweza kaisoma zaidi katika kurasa za ndani katika gazeti hili la Nipashe. Wakopaji benki watahadharishwa. Hii tahadhari imetolewa na Azania Bank kuhusiana na wale wote ambao wanakwenda kuchukua mkopo bila kujua ule mkopo wanataka wafanye nini, kwa sababu mwisho wa siku magari mbalimbali, nyumba pamoja na mali zingine zimekuwa zikipigwa mnada kutokana na wale waliokopa kushindwa kurejesha malipo hayo. Unaweza kusoma habari hiyo katika ukurasa wa pili kama una mpango wa kuwa mojawapo wa wakopaji katika benki. Mwili wazikwa baada ya miezi 6 ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 21. Mume alilima bunge barua kuhusu mkewe ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Huyu ni wakili maarufu jijini Dar es Salaam Moses Kalua ambaye alitaka mke wake ambaye amekwisha achana naye, ambaye ni mbunge wa Segerea kutokutumia jina lake. Unaweza kusoma habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ambayo ipo katika gazeti la Nipashe ni kuhusiana na JPM akutana na bingwa wa upasuaji ubongo, habari ambayo ipo katika ukurasa wa tatu. Jafo aagiza ujenzi wa barabara zenye viwango ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa tatu katika gazeti hili la Nipashe. Katika upande wa michezo, Simba hizi sasa sifa yaihamisha uwanja wa Samora na kuvunja mwiko. Kituo kinachofuata ni Algeria. Habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa michezo vile ni Yanga yaitangazia hatari Alliance, ni habari ambayo hiyo unaweza ukaisoma kama wewe ni mpenzi wa masuala ya michezo. Basi kwa habari hizi na habari nyingine nyingi sana za kitaifa, kimataifa, biashara na michezo, hakikisha siku ya leo unajipatia gazeti lako Nipashe uweze kuzisoma habari hizi kwa undani kabisa. Another beautiful day, Wednesday 27th of February 2019. My name is Nasa Kingu and I'm back again to let you know what the Guardian has for you today. The top story on the front page of the Guardian today is about forwarders agitated as state announces it's retaking business next week. It's a story regarding the Tanzania Shipping Agency takes effect on 4th of March, where it exclusively empowers the Tanzania Shipping Agency Corporation, TASAC, to carry out clearing and forwarding functions. It's a story which was actually announced a couple of days ago, and here it is again. Freight forwarders are agitated as the start of the application of legislation that reserves clearing and forwarding business to a regulator and operator who shall next week start the implementation of exclusive mandate in clearing and forwarding agents business. You can get more details about that particular story continuing on page 2. Very interesting there on the front page of The Guardian. Another story is about the East African Legislative Assembly can play a decisive role in fight against corruption, according to Shein. This is Zanzibar President Dr. Ali Mohamed Shein has called on the East African Legislative Assembly to come up with robust peace and legislation that will effectively support the enactment of and enforcement of laws within partner states to strengthen anti-corruption efforts. Another story, district councils should plant 1.5 million trees by law. That's another story there on the front page of The Guardian today. Eighth observation devices to help in monitoring forests. That's another story as well on the front page of The Guardian today. Now, for these and much more interesting stories, make sure today, 27th of February, 2019, you get your own copy of The Guardian. My name is Nasa Kingu. Thank you very much for watching.